Mpaka hivi sasa si mkurugenzi wa Wasafi Media, hapa namzungumzia Diamond Platnumz, wala aliyekuwa mfanyakazi wa media hiyo ambaye sasa hivi amehamia EFM, namzungumzia Jonijo. Wameweza kuweka wazi nini hasa sababu ya kuondoka kwa mtangazaji kwa Diamond Platnumz, lakini pia kwa Jonijo, nini hasa sababu ya yeye kuondoka Wasafi Media. Lakini nimepita kidogo huko kwenye mitandao ya kijamii kuweza kuangalia mashabiki wanasema nini kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, hamahama hii ya watangazaji kwenye media kutoka media moja kwenda media nyingine imekuwa kwa ukubwa sana, na tumeshuhudia pia Wasafi usajili ambao wameufanya na EFM wamefanya vile vile, na wamemchukua mtangazaji kutokea Wasafi FM na huyu anakuwa ni mtangazaji wa pili kutokea kipande hiko. So baada ya kupita pita kwangu kwenye mitandao ya kijamii nimekuja kugundua kwamba mashabiki wengi sana ambao walikuwa wakifuatilia Block 89 na Wasafi Media kwa ujumla wana dukuduku lao au wametoa ya kwao ya moyoni kuhusiana na hama hii ya Jonijo. Ikiwa moja kati ya sababu ambazo mashabiki wanazitoa sana huko kwenye mitandao ya kijamii ni uwepo wa Lil Ommy pale Wasafi Media. Inasemekana kwamba Jonijo na Lil Ommy, inasemekana kwamba Jonijo na Lil Ommy wote wanafanya entertainment na vipindi vyao pia vilikuwa vina mlengo ambao unafanana. So kwa mujibu wa mashabiki visingeweza kukaa pamoja. Lakini pia mchongo mwingine ni kipindi kuondoka ghafla bila ya yoyote kufahamu nini ambacho kimetokea. Tunafahamu kwamba Watanzania walikuwa wakienjoy burudani ya Block 89, lakini baadaye ghafla tu ikawa haisikiki tena na hakuna taarifa yoyote ambayo ilitoka kwenye uongozi kuhusiana na sababu ya kutokufanyika kwa Block 89. So imezua maswali mengi sana na anaongelewa Lil Ommy sasa hivi kwa ukubwa sana kuhusiana na yeye kuwa moja kati ya vyanzo vya Jonijo kuweza kuondoka Wasafi Media, kwamba hawawezi kukaa sehemu moja hawa wawili, lakini pia wote wanafanya same thing, kama ni interviews ni vile vile wanafanya entertainment, vipindi vyote vilikuwa ni vinahusu entertainment. So wewe mwenyewe unaweza kuona, na wewe pia kwa kuangalia kwako, Lil Ommy anaweza kuwa ni chanzo au sababu ya Jonijo kuondoka Wasafi Media. Niachie comment yako hapo kwenye uwanja wa comment, mimi nitaicheck na kupita nayo kama kawa, lakini nitaendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi ili nione kama naweza kumpata Lil Ommy akaongea hili au Jonijo pia mwenyewe au MD pia wa Wasafi Media. Endelea kutufuatilia kupitia